Serikali ya Tanzania imesema itaanza kuangalia upya mfumo wa utoaji wa leseni ya magari kwa shule zote zinazotoa mafunzo ya udereva kama njia mojawapo ya kupunguza ajali za barabarani. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Injinia Hamad Masauni, kumekuwepo na upungufu wa utoaji wa mafunzo kwa madereva yanayozingatia usasa.
Ile ajali ya Korogwe na hii ajali ya Kongwa, zote mbili zimesababishwa na uzembe ambao umetokana na madereva wa magari hayo kutaka kupita magari yaliyoko mbele yao bila kufuata sheria, bila kuwa waangalifu, lakini na kuendesha gari kwa mwendo kasi kinyume na sheria. Lakini hatua kwanza ambayo tunataka tuchukue ni kuangalia mfumo mzima wa utoaji leseni nchini. Kwa tunadhani kuna mapungufu hapo. Kuna upungufu kwanza katika aina ya utolewaji wa elimu juu ama utolewaji wa mafunzo ya udereva. Tunadhani hapo kuna haja ya kupaangalia zaidi. Je, mafunzo yanayotolewa kwa madereva wetu ni mafunzo ambayo yanaenda sambamba na wakati uliopo? Mafunzo yanakwenda sambamba na mazingira na mabadiliko ya teknolojia ya wakati huu? Je, kuna uadilifu kiasi gani katika utoaji wa mafunzo hayo? Je, kuna uweledi wa aina wa kiwango kipi katika utoaji wa mafunzo hayo cha hali ya juu? Kwa maana hiyo tutaanza kufanya uhakiki mara moja wa shule zote zinazotoa taaluma ya udereva nchini. Lakini la pili, tutafanya uhakiki katika dawati letu la leseni Jeshi la Polisi ili kujiridhisha juu ya uweledi na uadilifu wa askari waliopewa dhamana kwenye dawati hilo la leseni. Tutakapobaini mapungufu yote, tutachukua hatua kali za kinidhamu. Hali kadhalika tutafanya mawasiliano na waziri mwenzangu wa fedha ili na yeye afanye hivyo hivyo kwa upande wa TRA. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi na hatua zimeshaanza kuchukuliwa za kuhakikisha mfumo wa utoaji leseni unasomana, kwamba sasa mtu ambaye anapewa leseni kutoka TRA, leseni ambayo anapewa ni ile leseni ambayo imethibitishwa na jeshi la polisi na kwamba ndio anastahiki kulingana na taaluma yake aliyojifundishia kwenye chuo.
Zoezi hili litahusisha uwekaji wa kamera za barabarani katika barabara kuu. Taarifa hiyo imeambatana na katazo kwa madereva watakaobainika kutokuwa na leseni zilizosajiliwa kutoruhusiwa kuendesha magari.
Na tunataka kuanzia leo tufanye uhakika wa madereva wote hususan wa mabasi na malori nchi nzima. Na tutatoa muda mahsusi ambao kwa leseni ambayo haijahakikiwa tunafanya mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi kupitia LATRA ili madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Na yote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani. Na katika uhakiki huo tutakaoenda nao, tunataka tujiridhishe juu ya uhalali vile vile wa watu ambao wanamiliki leseni na wanaendesha magari katika nchi hii, kwamba wanaoendesha wote magari barabarani hususan kwenye haya magari ya masafa marefu wamepata leseni. Kwanza wana sifa hizo, pili wamepata leseni zao kwa utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria. Na katika hili tunatoa wito kwa wamiliki wa magari hususan mabasi na malori kuhakikisha madereva wote ambao wanawaajiri wanaanza kuwahakiki wao kwanza, kujiridhisha juu ya uhalali wao. Na imani yetu ni kwamba ikitokezea mmiliki yoyote ambaye anaruhusu madereva ambao hawana sifa, ambao wanapelekea kupoteza maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia, Naye atakuwa ni sehemu ya uhalifu huu. Tunaanza mara moja utaratibu wa uwekaji wa kamera za barabarani kwenye barabara kubwa ili tuweze kumonita uvunjifu wa sheria tukiwa makao makuu ya Jeshi la Polisi. Tumekubaliana juu ya jambo hilo lianze kufanyika kwa haraka sana, na mchakato wake unaanzia sasa hivi. Ni imani yangu kwamba kwa utaratibu huo tutaweza kufuatilia nyenendo za madereva na magari yote yanayopita katika barabara kuu.
Hayo yanajiri siku chache baada ya ajali kutokea wilayani Korogwe mkoani Tanga na kuua watu kadhaa, pamoja na ile iliyotokea mkoani Dodoma nchini Tanzania na kuua watu 12 na wengine takriban 60 kujeruhiwa. Uchunguzi wa awali unaonyesha gari lililosababisha ajali mkoani Dodoma nchini Tanzania lilikuwa linaendeshwa na watu wasiokuwa na vigezo vya udereva. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.